Cha samaki. Hapa ndo ninapopata kamie. Huu usiku wa mwezi wa Ramadhani, kila ukigaiwa kipande cha samaki, kata mkia au kichwa, mpe paka yoyote, tafuta mitaani paka uwape ndani ya usiku. Kuanzia leo itahesabika umetoa vichwa vya samaki 83 katika miaka 83 ulikuwa ukitoa tu, inaandikwa hivyo. Sadaka yako itakuwa kubwa sana kuliko ile aliyotoa gunia la mchele la siku moja iliyokuwa nje ya usiku huu wa Ramadhani. Halafu jitahidi, kama ulikuwa husali nje ya Ramadhani, anza kusali hivi sasa. Sura sizijui, sali hivi hivi kimya kimya, maneno yako Allahu akbar, assalamu alaikum warahmatullah, hayo ndio unayajua. Sali hivyo, Mwenyezi Mungu atakupokelea kwa hali yako iliyokufika. Umezaliwa na wazee hawajakupeleka madrasa na Qur'ani huijui, umetafuta tafuta, umepata qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Si ndogo hii. Ukiisoma mara tatu hii unapata malipo au thawabu zinafanana na huyo aliyosoma msahafu wote. Ndo hawa hapa wamehifadhi msahafu wote. Wewe ukisoma kul huwallahu ile mara tatu katika usiku huu wa Ramadhan unaandikiwa kama uliosoma msahafu mzima kwa muda wa miaka 83. Sasa ukenda Mungu akikupa umri ukiishi miaka 30 utaandikiwa kama kwamba umeishi miaka 2490 umo katika ibada moja kwa moja. Usiende peponi kwani? Lakini anza kusali, usome na hiyo kul huwallahu. Kwa hivyo usiku wa Ramadhan chukua ile inaitwa tasbihi, hisabu, usome kul huwallahu mara 100 ikiwa unataka kwenda peponi mahali padogo pa mwisho pale karibu na choo cha peponi, utasoma mara 100 hiyo kul huwallahu. La unataka hasa kwenda usoma mara 1000. Wewe kwani unajua kama mlango wa choo ni peponi, watu wanafagia wanatupa taka ndo pale ukakae? Wewe usikubali peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha sa'altum llaha aljanna fas'aluhu alfirdaus al'a. Mkimwomba Mwenyezi Mungu akupelekeni peponi, omba nataka pepo ya hali ya juu kule anakokaa mtume mwenyewe, na mie nende huko huko na wake zangu wawe 72 kama mtume sallallahu alaihi wasallam. Omba hivyo, alafu Mungu atakuchagulia yeye, anakupa nusu yake au robo. Lakini usianze mie jamani nitasali hivyo hivyo na sura yangu kul wallahu nitasoma mara tatu alafu nitalala mie peponi, japo pale mwisho kabisa wanapotupa watu taka za peponi na mimi nitakaa. Kwa nini ukajitia unyonge kama huu? Hakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kujifanya hivyo. Taka hali ya juu. Mmeambiwa kaombeni pesa pale, ombeni nimekuja kuomba shilingi milioni 5. Sio unakwenda naomba shilingi 200. Basi wewe huna akili eti. Akakujibu 200 sina, nenda zako. Omba milioni 5, asa utapewa milioni 1. Kwa hivyo na wale waliokuwa hawasali mwezi wa Ramadhani waanze kusali leo sala ya alasiri upesi, kakogeni mtawadhe, mwanze kusali sala ya alasiri, magharibi, isha na tarawehe. Inatakiwa mtu sio mnapita mkisali rakaa 20. Hizi rakaa 20 ni uchaguzi wa watu. Imam Shafi'i alipokuwa katika nchi ya Iraq kachagua rakaa 20 kwa kuwaona wale watu wa nchi ya Iraq kwamba hawa rakaa 20 inawatosha. Alipohamia nchi ya Misri, Imam Shafi'i akasema, Ahmed, naona watu wa hapa pirika nyingi, wacheni wasali rakaa 8 tarawih. Mtume nini kasema? Mtume kasema salini rakaa nyingi mnavyoweza. Kusikia hivyo Amiri al-Mu'minina Umar bin Abdul Aziz akawa anasalisha rakaa 36. Sijui msikiti gani mtaanza leo, anzeni leo, hapana kuchelewesha, Ramadhani nakwisha, anzeni rakaa 36 hata 40. Kwani pana ubaya gani? Salini rakaa 40 tarawih, mnakwenda wapi? Hapana omba kutazama TV. Kwa hivyo wale wanaojijua kuwa wao wanyonge na Qur'ani hawajasoma na hawana kitu, wafanye mambo hayo. Usiku chukua tasbihi, unasoma qul huwallahu ahad Allahu samad mara 100. Halafu kama uligaiwa kipande cha samaki au cha mkate, mtafute paka au hata mbwa. Kama umegaiwa nyama, tafuta kifupa cha nyama, mtupie mbwa sadaka. Usiseme yule mbwa sijui hivi. Hapana, kiumbe chochote cha Mwenyezi Mungu ukikipa sadaka kile kinashukuru, Mwenyezi Mungu anakusamehe dhambi zako zote. Lifanywe hilo haraka kabla haijamalizika Ramadhan. Tena kila siku usiku kuanzia leo, usiku mmoja wapo utaangukia Lailatul Qadr. Hii Lailatul Qadr nini hii madude gani? Nini Lailatul Qadr?
Lailatu manake usiku, alqadri wenye cheo kitukufu maalum, usiku wenye cheo kitukufu maalum. Na kwa nini ukaitwa hivyo? Usiitwe Lailatul Rahma, usiku wenye rehma? Wengine anauliza, na kwa nini usiitwe Lailatul Afwi, usiku wa kusamehewa, ikaitwa Lailatul Qadr? Kwa nini? Kwa nini ukaitwa Lailatul Qadr? Umeitwa Lailatul Qadr kwa sababu ni usiku ambao umeteremshwa ndani yake kitabu kinaitwa kitabu dhu qadr, kitabu chenye cheo maalum. Kitabu hichi chenye cheo maalum mmeyapata wapi kwamba kimeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani? Katika nyie anoijua aya ya 185, mimi sijui nani katika nyie ataweza kusomea aya ya 185 katika surati al-Baqara. Upesi upesi, mnashangaa nini? Asoma wewe.
شهر رمضان.
Toa sauti watu wasikie. Njoo upesi mbio. Ala, namna gani Qur'an unafunza hivyo? Soma kwa hapa upesi upesi.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من
Kaa kitako, kaa kitako. Hii aya inaonesha Qur'ani imeteremshwa katika usiku, mfahamu, wa Lailatul Qadr, na umeitwa Lailatul Qadr kwa sababu hichi kitabu dhu qadr kimeteremshwa usiku huo. Kwa hivyo usiku ukapata jina kwa aya hiyo. Tumefahamiana eh? Halafu bado wengine wanauliza hapana, haitoshi. Kwa nini ukaitwa Lailatul Qadr? Jawabu ya pili ni kwamba yule malaika aliyoteremsha kitabu hichi katika usiku huo, yeye ni malakun dhu qadr, ni malaika mwenye cheo maalum. Katajwa wapi? Katajwa katika Qur'an surati Shuara aya 192 mpaka 195. Nani katika nyinyi atasomea? Haya we.
الذين يفسدون.
Hapa sio kaktak. Aya 192 mpaka 195 katika surati Shuara. Naam, njoo.
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Naam.
نزل به الروح الأمين.
Naam.
على قلبك لتكون من المنذرين.
Naam.
بلسان عربي مبين.
Kaa kitako, usijione kuwa unajua. Hapana, wewe hujui kitu kama watu wengine. Msijione kuwa sisi tushakuwa mahodari, hapana. Hivyo mtakuwa na jeuri, mtaharibikiwa. Yule aliyokuja akanasa hapa alikuwa na hisia kwamba hiyo mimi ninaijua. Ukifanya hivyo Mungu anakujalia unakosea mbele za watu. Sifanye maskhara. Ndio maana mimi ninakwambieni kabisa, mimi sijui kitu, nimekuteni nyinyi mnajua. Halafu kwa nini wengine wanauliza haitoshi jawabu hizi kuwa imeitwa Lailatul Qadri kwa ajili kitabu dhu qadri, yani kitabu hicho kina cheo maalum, halafu na yule malaika Jibril ana cheo maalum, ndio maana ikaitwa Lailatul Qadri. Hapana, bado zaidi. Ameteremshiwa nani? Ameteremshiwa rasulun dhu qadr, ameteremshiwa mtume mwenye cheo kikubwa kuliko mitume wote. Ametajwa katika aya ya 4 ya surati Al-Qalam, anojua anjo
وإنك لعلى خلق عظيم.
kaa kitako nzuri hiyo. Kwa hivyo huyo mtume katajwa katika hiyo surati Al-Qalam, mtume ambaye rasulun dhu qadr, ndio maana usiku huo ukaitwa Lailatul Qadr. Halafu bado haitoshi, nataka zaidi mafahamisho. Imeteremka wapi hiyo Qur'ani? Imeteremka katika baladun dhu qadr, katika mji ambao una cheo kikubwa, ni mji wa Makka. Haya, yule alokosea katika nyie yuko wapi? Njoo soma aya ya kwanza mpaka ya tatu katika surati Watini.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
Na hiyo albalad alamin kwa jina nyingine inaitwa baladun dhu qadr. Kwa hivyo usiku wa Lailatul Qadr umeteremshwa na aya ndo hizi na kila kitu. Kwa hivyo hapana alionewa na Mwenyezi Mungu hata mmoja. Msije mkasema Nabii Nuhu kapendelewa kaishi miaka 950, Nabii nani sijui kaishi miaka 400, sisi tunaishi miaka 60. Chuoni sikupelekwa, nitawahi mimi kujifunza Qur'ani? Haina hivyo. Qul huwallahu yako unaijua, Na kusali unafata tu, hujui kusoma kitu chochote isipokuwa Allahu Akbar na assalamu alaikum wa rahmatullah. Sali na watu, halafu kaa ukisoma kul wallahu mara mia mia kila siku usiku, basi utakwenda namna hiyo. Ikimalizika Ramadhani, wewe unaandikwa umesamehewa dhambi zako zote, na kama unakufa unaingia peponi hapo hapo. Kwa hivyo haya ndio nilokusudia katika mazungumzo yangu, kuzungumza na hao wanyonge waliokuwa wanavunjika moyo wakisikia wamehifadhi Qur'ani wale watakwenda peponi, wamehifadhi Qur'ani wale wamesamehewa dhambi zao. Anaona mie jamani, nimeelewa maisha, nitakwenda wapi? Anauliza wenziwe, jamani, mie nilikuwa nkilewa sisali na Ramadhani imeingia vipi? Wale wasiojua kitu au wenye roho mbaya anaambia wewe, moto unao, kufa tu tuje mazikoni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, ondokeni mkakae.